Katibu wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino mkoani Mbeya, William Simwali, amesema kuwa vitendo vya upigaji ramli mkoani humo vitamalizika endapo serikali itawanyang'anya vibali waganga wa tiba asilia wasio waadilifu. Simwali ametoa kauli hiyo ikiwa ni siku moja tu baada ya serikali mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wananchi kuanza zoezi la kuwabaini watu wanaodaiwa kuhusika na vitendo vya upigaji ramli mkoani humo. Na tupate taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za waganga wa tiba za asili mkoani Mbeya, wanafikia waganga zaidi ya 3,000 mkoa mzima, ambao wengine wanadaiwa kwenda kinyume na kanuni na sheria za kazi zao.
Uchunguzi ambao tumeufanya unaonyesha wazi kabisa kwamba imani hizi za kishirikina zinatokana na waganga sio wa jadi katika maana ya wale wanaotoa tiba, ila ni wale wanaopiga ramli. Sasa hili ni jambo ambalo tumekuwa tunafuatilia na tunawaomba wananchi siku zote watusaidie kutuonyesha watu hawa.
Kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya imepokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti, huku chama cha Marubino mkoani Mbeya kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho William Simwali anasema suluhisho la kudumu ni kudhibiti vibali vya waganga wa jadi wasiokuwa waadilifu.
Maanake mkuu wa mkoa angekuwa ameanza kwanza kuwaita nyinyi waandishi wa habari pamoja na maafisa utamaduni wa wilaya ambao ndio wanaotoa vibali, waende wafuatilie vile vibali na kuvifuta ili vianze upya, kwa sababu anapopiga marufuku watu kwenda kupiga ramli huku vibali vikiendelea kutolewa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu ambayo yanamrukia yeye mwenyewe. Vinginevyo atakuwa kila siku analalamika tu kupokea vifo vya watu kutokana na wapiga ramli. Kwa hiyo kumbe swala zima ilikuwa ni kupiga marufuku utoaji wa vibali ambavyo vinatolewa na maafisa utamaduni walioko kwenye halmashauri zake, ambazo yeye ndio mwenye mamlaka hata ya kutoa maagizo na wale wakavifuta.
Ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya ndiyo inayohusika na kutoa vibali vya waganga wa tiba za asili kupitia sheria namba 23 ya mwaka 2002 ya tiba ya asili nchini.
Kwanza, mkoa wa Mbeya una zaidi ya waganga wa jadi 3,000, lakini tulioweza kuwasajili ni 154. Hao ndio ambao tumeweza kuwasajili kwa maana wamepewa vibali vya kwa mujibu wa sheria hii ambayo imeainishwa namba 23 ya mwaka 2002. Na labda niseme pia kwenye upande wa wapiga ramli, ukiangalia vizuri katika sheria ya tiba asili na tiba mbadala imeelekeza hii ni taaluma ambayo ipo tiba asili kwa maana kutumia mimea pamoja na tiba mbadala ambao wanasomea kabisa na vyeti. Lakini hii swala la kupiga ramli ni kitu ambacho hata kwenye sheria haijatamka na kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwa mujibu wa sheria.
Waganga wote wa jadi waje wachukue fomu kwenye ofisi za waratibu kwenye ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, ili wasajiliwe wafanye kazi zao kihalali, kwa sababu sheria inawatambua kwamba wanaweza kusajiliwa na kupatiwa usajili na baraza lao la tiba asili ili waweze kufanya kazi zao bila kificho au bila kuwa na wasiwasi wowote.